Good SNS family, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. For the first time tangia unaifahamu SNS, leo tumempata Mayunga and tuko naye studio hapa kwa ajili ya kupiga naye story. Unafahamu huyu ni mshindi wa mashindano ya Airtel Music Star, ile mashindano ya I mean Trace Music Star ambayo ilifanyika mwaka 2015, na haya ni mashindano ambayo alikuwa anatafuta talent kwa Afrika nzima kupata msanii mmoja tu ambaye alikuwa abahatike kufanya kazi na Akon, lakini vile vile kujishindia milioni 50 pale pale plus milioni 900 ambalo ni dili la kurekod wimbo wa kwanza ambao Akon ndo alikuwa anausimamia. So Mayunga aliweza kupata hilo shavu na alitangazwa kuwa mshindi. So mambo yameendelea, tumefika 2020, finally tuko tena na Mayunga. Ni aje mzee?
Eh bana, shwari kama kawa.
Uko poa eh?
Sana sana, kazi kazi.
Mitikasi zinakuwaje? Kwa sababu mimi na wewe inawezekana pengine tunaonana tu mitandaoni, lakini face to face ndo mara ya kwanza tunakutana.
Of course kabisa, and I'm so happy kwa kweli kukutana na wewe siku ya leo ndani ya SNS.
Yeah.
Kitu poa sana.
Okay.
Yeah.
Safi, maisha kwanza yamekaaje tangia kipindi kile tunashinda zile yale mashindano mpaka sasa hivi?
Tunashukuru Mungu tunaenda vizuri, maisha yanaendelea na harakati za muziki zinaendelea, so we good.
Okay.
Yeah.
Sawa, Mayunga amekuja na wimbo wake mpya unaitwa Mazigizaga. Tutakuja kuzungumza baadaye, lakini sio mbaya kama tuta throwback kidogo kujua nini kwa kinaendelea hapa katikati, kwa sababu tunaamini tangia umeshinda kipindi kile kuna miaka mingi sana imepita, kama miaka 5 hivi.
Yeah. Yeah, actually yeah, miaka 5, yes.
5 eh. Yeah. Impact ya mashindano yale kwako binafsi ilikuwaje?
Yalikuwa makubwa na ni mazuri kwa sababu yamenitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine, yamenipatia connection, yamenibadilisha kutoka Mayunga ambaye nilikuwa na kuwa Mayunga ambaye nilitarajiwa kuwa.
Okay.
So ni mashindano ambayo yalikuwa na impact ya maendeleo kwa msanii.
Okay.
Yes.
Safi, na wengi walikuwa wanatarajia pengine makubwa baada ya pale. Inawezekana ni uelewa kwa sababu ulivyotangazwa kwamba mkataba wako ule wa milioni 900, watu walijua kwamba unapewa cash, kitu ambacho sio, ilikuwa ni deal tu kwamba zile hela zitatumika katika kupromote kazi ambayo utaifanya na vitu vingine.
Yeah. Yes. Ni kweli. Big time.
Ilikuwa ni kazi moja tu ambayo umefanya na Akon, ama ile milioni 900 ilikuwa inajumuisha kazi zingine zaidi?
Well, actually hiyo ilikuwa ni kazi ile tu. Ya kazi ile tu, na ilikuwa ni hivyo tu katika hiyo kiasi kilichotajwa ilitumika kwa kazi hiyo tu na si vingine.
Okay. Okay. Yeah. Na baada ya pale sasa kufanya kazi Don't Go Away ndio wimbo ambao ulifanya chini ya usimamizi wa Akon. Nilikuwa naangalia ile vibe ambalo mlikuwa nalo studio na nini na ile life ambayo ume experience wiki moja umekaa Hollywood kule, sio?
Yeah, wiki mbili.
Wiki mbili. Ilikuwaje kipindi kile, just moments, kumbukumbu zako?
Kikweli ilikuwa ni great moment kikweli, na naweza kusema ni one of the things to remember, na vitu ambavyo vinanifanya nijisikie ambavyo vimenipa nguvu hata katika kufight sana kwenye sanaa yangu, kwa sababu imeonyesha ni jinsi gani ambavyo hakuna kinachoshindikana, na especially ukiamini na ukajituma ndani ya hicho.
Yeah. Okay.
So kwangu mimi ilikuwa kama ni dream come true vile vile, kwa sababu na ni wasanii wengi ambao wana dreams za kufika huko na kufanya hata mimi nilichokifanya.
Yeah.
Ingawa matarajio ni mengi na vitu ni vingi, vitakuja na vitakuwepo, vitaonekana kwa nafasi sahihi na kwa muda sahihi.
Okay.
Changamoto zilikuwepo, lakini ni moja kati ya hatua za kukimbilia mafanikio. So yeah.
Baada ya ushindi ule pengine wengi walitarajia kwamba Mayunga sasa ndio ilikuwa ndio muda wa kushine na nini, lakini ikawa tofauti.
Yeah. Yeah.
Nini ambacho kilitokea? Kwa sababu tunaamini kwa shavu ambalo ulikuwa umelipata kufanya kazi na Akon, lakini ilikuwa kuwa mshindi wa wale mashindano ambayo walikuwa wanatazamwa na bara zima la Afrika, ilikuwa ni kama msanii ambaye unaangaliwa sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
So wengi tulitafsiri kwamba inawezekana ikawa ni nafasi vile vile kwa wewe kuweza kufanya vizuri kwa miaka inayofuata baada ya kushinda yale mashindano.
Yeah.
Kilitokea nini ambacho kilikukwamisha hapa katikati?
Well, mi nadhani ni changamoto tu ambazo zilitakiwa zipitie kwangu, na hususan ni kwenye upande wa management ambayo nilikuwepo. So vitu havikuwa sawa kama vile ambavyo ilitakiwa iwe, na nadhani hicho ndio kitu ambacho kilibadilisha mustakabali wa muonekano wa kile kilichotarajiwa.
Okay.
So yeah, lakini haikuwa mbaya kwa sababu tuliweza kujaribu kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukaendelea, and that's why baadaye mkaja kuona hata Please Don't Go Away imetoka na vitu vingine vikawa vinaendelea, my music always, yeah.
Migogoro gani? I mean, matatizo gani ambalo exactly lilikuwepo ambalo unaona kabisa lilikuwa linakwamisha harakati zako?
Well, actually nisingependa kuligusia sana kwa sababu ni mambo tu ya yani kimkataba.
Yeah.
So lakini ni vitu tu ambavyo havikuwa vinaweza yani kuendeleza, hapakuwa na muendelezo mzuri. So I think nikaona ni vizuri kutafuta namna ya kuweza kuendeleza sanaa yangu actually na kipaji changu. Kwa hiyo tukaona tu terminate the contract na yeah, tukaendelea na harakati za muziki.
Okay. Na baada ya kushinda, na maana kuna lebo ambayo ulikabidhiwa ufanye nayo kazi.
Yeah, of course, yeah. Na ndio hivyo, na ndio hicho ambacho nazungumzia hapa.
Okay, na ndo hao ambao mlikuja kushindwana baadaye.
Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa. Akon mwenyewe personally baada ya ile project pengine mliendeleza ukaribu ambao mlikuwa nao?
Yani big time.
Okay.
Na naweza kusema kwamba katika nafasi yake na niweza kupata backup nzuri ambayo ilinifanya kuona kwamba nisivunjike moyo katika kile ambacho kilitokea, so na kuendeleza tu harakati kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Na bado mnawasiliana mpaka sasa hivi?
Sio kwa sana, lakini sana sana ni management na vile vile vitu vinaendelea.
Yeah.
Yeah, vitu vinaendelea.
Okay. Sawa. Nilikuwa naangalia moja ya kipindi by the way ulivyoenda Marekani na nini.
Yes.
Na watakuja kuniambia kwa sababu video ya Don't Go Away kuna baadhi ya scenes ambazo zinaonekana kwamba ulikuwa unatembea barabarani na nini. Scenes hizo zimeonekana kwenye coverage ambayo walikufanyia kipindi ambapo umeenda Los Angeles.
Yeah.
Ni ilikuwaje kwamba wakati wanafanya coverage ya wewe kufika Marekani na nini, ndo ulikuwa muda ambao wana shoot video ya wimbo, kwa sababu scene hizo hizo zimekuja kuonekana, zilikuja kuonekana kwenye video yako ya Please Don't Go Away ambayo uko na Akon.
Yes. Yeah. Yeah. Actually pale kuna utofauti kidogo, kuna scene ambazo zingine tuli shoot baadaye, lakini kitu ambacho kilichofanyika ni kwamba walikuwa wanatengeneza story.
Yeah.
Unajua wenzetu wana believe kwamba mtu anapokuwa na mwanzo fulani it's better anapokuwa na story fulani.
Yeah.
Na mimi ilikuwa ni kama dream come true of course, na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika Marekani. So haikuwa idea mbaya kuitwist idea ya kimapenzi na ikaingia kwenye documentary pia. Kwa hiyo pale unaweza ukapata hata idea mbili kwamba it's something please don't go away.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Na ukifuatilia hata verse zake jinsi ambavyo zinazungumza inaonekana kama mimi ni mtu ambaye nilikuwa always kwamba just take it away, lakini nikaona ni come back ili iweze kuweka mambo sawa. Lakini pia inamuonesha Mayunga hustling zake na struggling zake kwamba ameweza ku made it, kwamba amekuja kwa ajili ya kufanya hiki na amefanya ngoma na Akon. So it's just like a story lakini ya kuonesha kwamba it's a dream come true.
Okay.
So yeah.
Nakumbuka uliongea kwenye hiyo documentary ambayo unaizungumzia wakati ambapo ulikuwa unakanyaga zile stars za Hollywood nini, ukasema natamani siku kama nikihamia, nikipata mawazo ya kuhamia huku siku moja na jina langu Mayunga liwepo kwenye hizi stars.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. Yeah, man, kabisa.
Ndoto zimefutika bado zipo?
Unajua safari ni hatua, eh? Na mimi nikwambie tu kweli mwanangu Chris, ni kwamba hakuna kitu ambacho kinakuja kwa urahisi. Kila kitu kina hatua.
Yeah.
Hata wasanii hapa mpaka walipofika haikuwa tu kesho kesho kutwa. Kwa hiyo mimi always kitu ninachokizungumza waga naendelea kukifanyia kazi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na baraka zake na uzima atatujalia na pumzi, hilo halishindikani, kwa sababu hata waliowekwa kule sio kwamba ni raia wa kule, walikuwa kule tu na walienda kule wakachukua maisha ya kule then wakaishi kule na wakapewa hivyo vitu.
Yeah.
So it's a matter of believing, and I believe there is one day I'm going to put myself right there.
Yeah. Okay.
Yeah.
Bwana, hiyo ambition yako ni nzuri sana, and of course inabidi uamini katika kile ambacho unakitamani, au sio?
Yeah. Kabisa.
Sawa. Competition ya game imekuwa ni kubwa sasa hivi Mayunga, na wewe kama ulivyosema matatizo yaliyokukuta hapa katikati imekuathiri kiasi gani hii binafsi, kwa sababu tunaamini kwa ile miaka ambayo kidogo ilikuwa slow, though kuna kazi ambazo ulizitoa hapa katikati hazikufanya vizuri sana kwamba kufika mbali kihivyo, unaona.
Yeah. Yes. Yeah.
Impact ya huu uslow ambao umetokea na matatizo yaliyokukuta kwako wewe binafsi imekuathiri kiasi gani?
Mimi kwangu chochote kinachotokea kwangu mimi nachukuliaga kama challenge na ni somo, kwa sababu katika hiki nimejifunza vitu vingi sana ambavyo vimenifanya ni edit katika safari yangu ya muziki.
Yeah.
Unajua unapopata kidogo kutingishika au mikiki mikiki katika kitu ndo kinakujenga kuweza kujua how strong you gonna be.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi nashukuru kwa upande mwingine kwa sababu imenijenga kwa nafasi yake kujifunza baadhi ya vitu ambavyo huenda ningewaachia tu watu wengine waendelee kuvifanya kwa niaba yangu instead of sitting down na kujifunza, kuchukua hatua na kujua kwamba nini nifanye.
Yeah.
So nikachukulia kama funzo kwangu mimi, na that's always kwangu mimi ni changamoto, kwangu ni funzo.
Okay.
Yeah.
Baada sasa ya kuona kwamba Mayunga mpata jina na nini, naamini kuna labels zingine zilikuwa zinakutamani hapa Tanzania. Wapo walio approach mkashindwa kufanya kazi na nini ama?
Yes, sure. Well, actually tena kwenye upande wa labels najaribu tu kuangalia kwamba unajua, it's a matter of agreement. Ya kwamba maelewano yanakuwaje na unajua hivi vitu, ndo narudi kusema kwamba ulichotoka kujifunza kinaendelea kutembea katika ubongo wako kwamba ndo liwe fundisho na ujue unatengeneza nini mbele.
Yeah.
Kwa hiyo tunaangalia ni namna gani hata agreement zetu zitakuwa, tunafanya kazi.
Yeah. Okay.
Yeah, na kwa sababu kama sasa hivi niko nafanya kazi na Muki International, nikiwa kama also part of Muki International. Na uzuri wa Muki International, everyone ambaye yuko ndani ya Muki International ni part of it. Kwa hiyo
Okay. Kama unakuwa na shares ama?
exactly kwamba unajitahidi sasa kukuza hiyo, na ni muhimu kuwa na local management, na nikaona ni umuhimu wake kwamba inakusaidia wewe kupata backup endapo kunakuwa kuna changamoto yoyote ambayo inatokea katika career yako ya kimuziki. Na that's why utakuta hata wasanii wa nje kwamba wana management kubwa, lakini still at home au nyumbani kwao au binafsi wana management zao ambazo zinaendeleza activities mbalimbali.
Yeah.
Na hiyo mi nadhani kwa upande mwingine ndio huwa inaleta picha nzuri, kwa sababu unakuwa hauteteleki, hauna uoga kwamba nikitoka pale sina pa kukimbilia.
Yeah.
So yeah.
Na umezungumzia management, wewe vile vile ushawahi kuwa manage na hiyo management ya nje, I mean label ambayo ndio imekuja kushindwana.
Exactly. Yeah.
Hii imekupa mawazo ya kwamba sasa hivi kuamini sana kwenye label za ndani na kuacha zile fikra za kwamba pengine mtu ukisikia Sony, Universal upagawe na nini.
Hawa watu hawakimbiliki na hawa watu tunawahitaji sana. Na kwa niaba ya kwamba tunawahitaji, ina maana tunachokifanya ni kwamba tukutane sehemu fulani, sehemu ambayo kutakuwa kuna negotiation nzuri ambayo utakuwa na kitu, sio ukiwa umeenda empty au ukiwa tu kama umeenda sasa waanze na wewe.
Yeah.
Unajua hizi lebo kubwa kwa kuanza na wewe zinakuwaga ngumu sana. And that's why ukiangalia hata fuatilia kwa undani zaidi utakuta wasanii ambao wanakuwa signed ni wasanii ambao tayari wameshafika kwenye level fulani. Kwa hiyo unakuta ukiwa katika level ndogo sana utakaa sana mwanangu.
Yeah, wasanii wakubwa.
Na kwa hiyo hiyo kitu kwa upande wangu ndio maana nikasema kwamba amenifanya tu nilizungumzie, nikasema kwamba wacha nitoke basi niweze kutafuta nafasi ni jinsi gani, because I believe in my talent and I believe kwamba I can go somewhere.
Okay.
Mpaka pale nilikofika haikuwa rahisi. So hivyo, kwa hiyo tunawahitaji na ni watu ambao tuna connection nao bado, so they understand actually.
Oh, yeah.
So ni hivyo tu. Kwa hiyo tukifanya hivyo nadhani ndio itakuwa ni kitu sahihi zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa, maisha yako sasa hivi binafsi uko chini ya Muki International kama unavyosema.
Yes. Yeah.
Unaonaje impact sasa kwenye muziki wako binafsi?
Well, actually kama unavyoona, Muki International tunajitahidi kufanya vitu kwanza kwenye high standard, kwa sababu tukiangalia zile connection pia tulizonazo ni watu ambao wasione tulikotoka kwamba there is nothing we can do.
Yeah.
So tuna na uzuri na wenyewe wana appreciate na wana support kazi. So wote tulofanya nao kazi, na ndio maana ukiona kimataifa kuna namna ambavyo support inapatikana. So yeah, lakini pia vile vile tukirudi kwa nyumbani lazima tutengeneze pia nyumbani.
Yeah.
Nyumbani ni nyumbani, na kuzingatia hilo kwamba lazima uwajali na wenyewe kinamna yake, kwa sababu mimi nilitoka kimataifa. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna kupunjwa fulani kunaonekana na kitu ambacho singependa nikione kinafasi yake.
Okay.
Kwa hiyo nikaona nirudi nyumbani, then tutengeneze pia nyumbani. Wakati huo kule nazo connection zipo, tunachotengeneza huku zuri na kule wanakiona wana support. So yeah.
Okay. Sawa, tuzungumzie wimbo wako mpya Mazigizaga, bonge moja la wimbo, audio na video zote kali.
Yeah. Benga, shukrani sana.
Yeah, kuna wanasema kuna zile mambo ya inspiration kabla hujaandika wimbo.
Yeah.
Kipi kilikuinspire kuandika Mazigizaga? Na nimeangalia vile vile hata uandishi wako ni umeenda kisasa zaidi, kuna maneno mengi ambayo yametumika ambayo tunaona wasanii wengi wa sasa hivi wanatumia. Ni kwa sababu umetaka kwenda na flow ama Mayunga huyu ndo mpya tofauti na Mayunga yule mwingine ambaye tumemzoea?
Yeah. Okay, kitu cha kwanza mwanangu Chris hapo ni vibe tu.
Yeah.
Hiyo vibe ya studio. Unajua mimi niko hivi, kwanza hii napenda kurudia na nitaendelea kuirudia sana. Mimi ni mwimbaji na naamini sana kwenye uimbaji wangu, na kama mwimbaji niko versatile kwamba naweza nikaimba Kokote na nikafiti.
Yeah.
Ninachoangalia tu ni kwamba kitu kiwe kizuri na nisitoke kwenye uhalisia wa mimi kabisa.
Okay.
So inapokuja kwenye swala la hilo ni kawaida pia hata watu kwamba utakuwa unabadilika badilika. That's why ukiangalia hata nyimbo zangu ni nyimbo ambazo haziko katika mfumo mmoja. Ukiangalia kuna Nice Couple kitu tofauti, Please Don't Go Away kitu tofauti, naelekeza.
Yeah.
So ilivyokuja kwenye Mazigizaga ilikuja ni vibe tu mwanangu. Huyu dogo anaitwa Cloud Beats ambaye alitengeneza hii ngoma.
Yeah.
So alikuwa na tabia ya kunitumia beat, lakini siku tulikuwa pamoja akaplay ile kitu, kikweli da pale ndani palikuwa hapatoshi. So nikajikuta tu nimepitisha melodies kali na nini, lakini nikasema kwa sababu mimi najijua uimbaji wangu sana ni wa unyamwezi yani. Kwa hiyo hapa nahitaji kama mtu fulani hivi ambaye anaweza kaandika maneno yetu yale.
Yeah. Okay.
Ehe, na goma likawa goma. So nikamtafuta mdogo wangu anaitwa Rich Dula, shout out sana. Kwa hiyo akaja pale akakuta melodies nimemwandalia, nimesha rekodi kabisa melodies, kwa hiyo akaandikia.
Baada ya kuachia tu siku za mwanzo, kwa sababu wimbo una kama siku 6 sasa hivi.
Yeah, kabisa. Kikweli mapokezi ni mazuri na naweza kusema kuna positive comments ndani yake. Wengi wao wamefurahishwa na ujio wangu, lakini tu ni ile kwamba sasa bwana usikae kimya, unajua zile.
Yeah.
Yeah, lakini tu nadhani hilo sasa liko sorted na tunaendelea kufanya mziki mzuri always, kama sijawahi kuangusha actually.
Yeah.
So yeah, mapokezi ni mazuri na nashukuru sana kwa kweli kwa support ambayo inaipata.
Store yako ikoje kwa maana ya akiba ya ngoma zingine ambazo zinatakiwa kufuata baada ya Mazigizaga?
Kwa kweli store yangu ni fire. Yeah, naweza tu kusema kwamba let's keep waiting and see.
Oh, yeah.
Yeah.
Sawa, kama hujatazama Mazigizaga ipo kwenye akaunti yake Mayunga, so make sure unaenda kufanya hilo kwa sababu ni bonge moja la ngoma. Mimi nimebahatika kuitazama na audio na video, kila kitu on point.
Yeah. Kabisa.
Tunaipataje nyimbo hii kwa mtu ambaye hajafika YouTube na haelewi Mayunga anatumia channel gani YouTube?
Okay, unaweza ukaenda pale YouTube kaandika tu Mayunga, ukasubscribe katika YouTube yangu, I mean YouTube channel yangu.
Yeah.
Lakini vile vile kwenye Instagram pia unaweza ukaingia ili kurahisishia kabisa kufika kwenye YouTube account yangu. Utafika pale utaandika Mayunga ambayo ina double A mwisho. Then ukifika pale utaclick ile link itakupeleka moja kwa moja Instagram utaona, lakini pia kwenye platform zote Audiomack, iTunes and every platform, so just go and enjoy.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, mfollow vile vile Instagram Mayunga kwa sababu huko na kuna vitu vingi anavishare ukiacha masuala ya muziki.
Sana.
Swala la kizushi, ulivyorudi kipindi kile kwenye mashindano, naamini baada ya umaarufu maarufu tayari kuanza kunyemelea, maisha mengine huwa yanabadilika.
Yeah, big time.
Watu wazuri nao wanakuwa wanasogea kama maua waridi, unajua eh.
Yeah, sure. Ni kweli.
Ilikuwaje kwako wewe? Usumbufu ulikuwa kiasi gani?
Usumbufu ni kawaida, lakini si unajua tuna take it slow yani.
Yeah.
Yeah, usumbufu kawaida lakini fresh tu tunaishi nao.
Hakuna mastaa ambao walikuwa wanataka kuzitumia zile chenchi zilizorudi nazo?
Kiukweli hapana, hapana, hapana.
Okay.
Yeah.
Yo, you already know mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa napiga story na Mayunga. Make sure unaenda kutazama wimbo wake Mazigizaga kama alivyokuelekeza katika platform ya YouTube, nenda huko kautazama, lakini vile vile rahisi zaidi nenda kwenye account yake ya Instagram Mayunga, kwenye bio pale utakutana na link, then itakupeleka moja kwa moja kutazama wimbo huu Mazigizaga, bonge moja la track, so make sure unaenda kushow love, let's support our own, au sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi naitwa Chris Favors, see you guys next time.